Kwa majina mimi naitwa Emedi Saidi Godigodi.
Ndio.
Ndio.
Tueleze hali ya mchezo imekuwaje na mmeondoka na ushindi. Nini ambacho kimeonyesha baadaye Majengo kama walikuwa wanaanza kuwashambulia tena?
Kikweli naweza kusema kwamba timu yetu sisi kipindi cha kwanza tulikuwa tunausoma kwanza mchezo na ndio maana mpira kidogo tukaufanya uwe mgumu. Lakini kipindi cha pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kutufanya kwamba tumepata nafasi alafu tumefunga. Tumewazidi mbinu wapinzani wetu. Ndio.
Na unazungumziaje mchezo ujao?
Mchezo ujao mimi niwaambie tu wapinzani wanaokuja kwamba wajiandae kwa sababu sisi tupo fiti, tunafanya mazoezi. Kama nao wanakuja kucheza na sisi basi wajiandae vizuri kwa sababu mechi kidogo itakuwa ni tafu.
Jina naitwa Seleoni Maboya, ni mchezaji wa timu ya Majengo.
Ndio. Hebu tueleze hali ya mchezo imekuwaje mpaka mmepoteza mchezo huu?
Hali ya mchezo ilikuwa tafu, lakini kiasi kwamba tumejitahidi. Kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kudraw. Kwa hiyo yote ni matokeo. Tulijitahidi, walipiga goli moja, baadaye tukaja tukasawazisha, lakini all in all wamefanikisha kuchukua madhaifu yetu wakayatumia na kuweza kushinda.
Mwishoni mmeonekana mkishambulia zaidi. Nini mlichokiona?
Baada ya kuona kwamba tayari mchezaji wetu mmoja akapewa kadi nyekundu, ilibidi tufunguke moja kwa moja ili tujae kule upande wa wenzetu ili tuzidi kushambulia. Ndio mpira ambao tulikuwa tumeamua. Matokeo ambayo yaliamlika, tukaona kwamba si kitu sisi kuchukua maamuzi yoyote na kujifanya chochote kile, yani tulishajizila kwamba chochote kitakachotokea basi, kwa sababu tayari tulishapigwa 1-3.
Matarajio ya mchezo ujao pengine?
Tumepoteza mchezo huu, lakini haikuwa kusudi letu. Na wahakikishia mashabiki wote wa timu ya Majengo na Mbeya hii kwa ujumla waje tu mechi ijayo, na wahakikishia tunashinda.
Mimi naitwa Moses Mwakalinga, ndo kocha wa timu ya Talent. Kipindi cha kwanza tulicheza tukiwa na wachezaji wote talented, yani wachezaji wote wenye vipaji, yani wenye mambo mengi, ambapo ilipelekea kuto kumudu mchezo vizuri. Japokuwa tulitangulia kupata goli, lakini hatukucheza mchezo vile ambavyo nilitegemea timu itacheza.
Nini ulichogundua madhaifu ya wapinzani wako na ukaweza kuwazidi mchezo kipindi cha pili?
Madhaifu ya timu pinzani ni kwamba wao hawana wachezaji ambao wana control, wana nini, na ndio maana nikaingiza wachezaji ambao wana uwezo wa kukaba na kutuliza mpira kwa nguvu katikati.
Jina naitwa Rolandi Jofle, mhamasishaji wa Majengo.
Ndio. Unazungumziaje mchezo dakika 90 umekubali kichapo dhidi ya timu ya Talent?
Mpira kwa ni mzuri ila refa amewabeba Talent kama ulivyoona. Goli la pili ile pale kwa ni offside kabisa.
Ndio.
Nyenyewe hata watu wanaongea, sio mimi, yani watu wanaongea.
Ndio.
Kwa goli la pili wamebebwa.
Ndio.
Kitu nasema ni mchezo.
Kilichosababisha sasa timu yako kupoteza mchezo pamoja na hayo madhaifu mengineyo.
Ni mambo tu ya mfumo, wachezaji walichanganyana tukapata kufungwa.
Kipindi cha pili timu yako imeonekana ikishambulia sana hasa dakika 10 za mwisho. Nini ambacho ulitoa mbinu kwa wachezaji wako?
Tuliamua sasa hamna sababu tumeshafungwa, hamna haja ya kupaki basi, tuwote tushambulie wote.
Una matarajio ya mchezo ujao?
Tunashinda.